Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi wasallam. Ma ba'du, ala inna asdaqa alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadi Muhammad wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin fi an-nar. Allahumma ij'al al-Qur'ana rabi'a qulubina wa shifa'a li sudurina wa jilaa humumina wa ghumumina wa dhahaba ahzanina wa kaffaratan li sayyi'atina. ونور اللهم به بصائرنا وأبصارنا على النحو الذي يرضيك واجعله حجة لنا يا رب العالمين. Kwenye kikao cha leo vile vile tutawacha utaratibu tuliokuwa nayo. Utaratibu tuliokuwa nayo, tuliondoka katika ahkam al-ibadat, ikawa tuko katika wiki wa tafsiri. Katika kuendelea na tafsiri, kuna suala fulani iliyokuja ikatuletea utata fulani kwenye kueleweka. Toka tuko hapa darasani mpaka tukatoka nje, lakini lile tatizo lilowatatiza waliouliza ilidhihiri kwamba ni tatizo la wengi wako nalo, na ni masala ya kuamini ambalo lao mtu ataamini kimakosa au ataifanya ni hakimu akili katika masala haya, huweza mtu akaondoka katika itikadi ya usawa akaitakidi kitu makosa ambacho ni kitu lazima mtu akiamini. Suala iliyoleta tatizo kama hili ni suala ya viumbe fulani ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwaita Juju wa Majuji, kuweko au kutoweko. Ikiwa wako wako vipi? Wako wapi? Kwa nini mpaka sasa hawajaonekana? Ulimwengu tunaoishi ni ulimwengu wa elimu, makompyuta, mainternet. Tuko katika ulimwengu wa teknolojia kadha wa kadha, na watu wamezoea kila walionalo kwamba liko nje ya teknolojia walioamini au iko nje ya interneti ambazo tumeletewa, aonekana kwamba ndio huwa hakuna, na kuamini kwamba tiko kutukuliwa akili zenye imani hii kwamba ni akili ambazo bado hazijaendelea. Leo hatuwezi kuwa tuna maendeleo bila mtu kuamini kompyuta au mambo ya kinamna hiyo, na huenda tukasahau kwamba je, kila kilichoko ulimwenguni taweza kujulikana kwa teknolojia ambayo twajigamba nayo, au kuna vitu ambavyo teknolojia huenda ikagonga ukuta isisikilie kuzijua? Kulingana na mazungumzo haya, ndio mtango tutakaotoa leo, tukianza na sura ambao imewataja watu hawa, tukifupisha pale mahala ambapo wametajwa, kisha tuwajadili masala haya kwa pembe zake zote ambazo tutaweza kuzijadili kwenye kikao kama hichi. Kisha baada ya hapo, mwenye suala ikiwa hayaelewa aweza kuuliza tena, ya ima tukiweko hapa au tukiweko kando ya hapa. Na kaida, kitu ambacho kimezungumzwa hadharani hufaa kijadiliwe pale pale hadharani, kwa sababu haiwezekani ikawa shaka iko kwako wewe peke yako. Shaka yaweza ikaweko kwako, iko na kwa wengine. Ikiwa hatukutosheka hapa, hatukutosheka leo, insha Allah tukaliko ulimwenguni na siku tukali nazo, Twaweza kuelezeana kwa siku nyingine mpaka tufikirie kiwango cha mtu kushiba au kiwango cha mtu kutosheka. Juj wa Majuj, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewataja katika sura mbili. Mwenyezi Mungu amewataja kwenye Suratul Kahf. Vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kawataja katika Suratul Anbiya, na katika Suratul Kahf kidogo wametajwa kiurefu, si urefu sana, na katika Suratul Anbiya wakatajwa kwa ufupi vile vile. Lakini katika hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ambazo tunaweza kusema ni sahihi, hazina shaka, na hadithi ni hisan zilizoko katika Sunan, Mtume sallallahu alaihi wasallam amewaelezea watu wa aina hii kiufafanufu zaidi. Tukianza kuizungumzia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Qur'ani, hatta idha balagha thumma atba'a sababa hatta idha balagha baina saddaini wajada min dunihima qauma la yakaduna yafqahuna qawla qalu ya dhal qarnain inna ya'juja wa ma'juja mufsiduna fil ardi fahal naj'alu laka kharja ala an taj'ala bainana wa bainahum sadda qala ma makkanni fihi khairun fa'inuni biquwwa. Katika Surat al-Anbiya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawataja kwa ufupi alipotuambia hatta idha futihat yajuj wa majuj fa idha hum min kulli hadabin yansilun. Sasa aya za kufuatia ndizo zinazotueleza wakoje, watakuja lini. Haya ndio tutakao kujadili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atueleza habari ya kumhusu bwana anayejulikana kwa jina la Dhulqarnain. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapotuelezea Dhulqarnain amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wayasalunaka an Dhulqarnain, yasalunaka an Dhulqarnain, Muhammad, makafiri wakuuliza kuhusu Dhulqarnain. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampatia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam jibu akimwambia waambie hao wakuuliza, qul sa'atlu alaykum minhu dhikra, nitakuelezea ripoti ya Dhulqarnain. Mpaka hapa tunajua kwa yakini kwamba kuna mtu jina lake akiitwa Dhulqarnain, na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaulizwa kuhusu Dhulqarnain na akasema kwamba nitawaelezea. Sasa mpaka hapa mada Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wayasalunaka an Dhulqarnaini, na Mwenyezi Mungu akasema tawaelezea, takuelezea, nitakuelezea. Muislamu huwa ishafika mahala pa imani ya kukata kwamba yuko bwana aitwa Dhulqarnain. Kwa nini awe na imani ya kukata kihivyo? Ni kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa Dhulqarnain, Mwenyezi Mungu alimwambia kwamba nitakuelezea Dhulqarnain. Mwenyezi Mungu hakumwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam dhambie hao, hakuna mtu ambaye ajulikana kwa jina la Dhulqarnain. Na lau kama ingekuwa hakuna, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala angemwambia Mtume Muhammad awaambie hakuna kamwe, lakini alimwambia nitakueleza. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwelezea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Dhulqarnaini na safari zake bila kutuambia alikuwa kabila gani au kabila gani, bila Mwenyezi Mungu kutuambia alioa wapi, akazaa watoto wangapi, japokuwa kaida mwanamume ana kaida utaratibu wa kuoa, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakutuambia kaoa wake wangapi, kazaa watoto wangapi. Kwa hivyo tumebakiwa na imani moja ya ulazima tuiamini, imani ya kuamini kwamba Dhulqarnaini alikuwako. Ukiniuliza mkewe alikuwa kitwaje, Qur'ani haikutuelezea, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hakutuelezea. Huwa hatuna uwezo sasa sisi wa kujua mke wake alikuwa nani, na jibu liwe lazima liwe sahihi, kwa sababu hatukwambiwa. Sisi tunajua kwamba alikuwako mtu fulani. Bwana huwa anaitwa Dhulqarnain. Katika safari zake aliyozisafiri, mwisho Mwenyezi Mungu atuambia thumma atba'a sababa hatta idha balagha baina saddaini wajada min dunihima qauma. Baina saddain, majabali mawili, kati baina ya majabali mawili, wajada min dunihima qauma, aliwapata kando, kama kusema kwa nyuma ya majabali mawili watu, la yakaduna yafqahuna qaula, hata lugha ukiizungumza nao basi wakufahamu kwa ugumu sana. Ina maana lugha ya wao kukufahamu wao ukisema na wao ni vigumu wao kukufahamu wewe. Ina maana basi na wewe ukielezewa na wao kuna ugumu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anaponiambia la yakaduna yafqahuna qaula, itakuwa ni watu ambao ilikuwa si sahali kueleana na watu, ilikuwa pana ugumu katika maeleano. Sababu kwa kuwa walikuwa hatangamani na watu kwa sababu ya uharibifu wao na upotofu wao, au sababu nini, Allahu aalam. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia la yakaduna yafqahuna qawla, si sahali kufahamu maneno ya watu wengine. Na mpaka hapa tumefahamu ya kwamba watu ambao wajulikana kwa jina la Yajuja wa Majuja walikuwako, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema Yajuja wa Majuja, kuntajwa vitu viwili, kisha kumekuja harufu wanavyoni wana hao ambao huita ni harufu la atfi wao, itakuwa Majuja imefungwa na Yajuja kwa wao, na kaida ya kitu kinachoungwa, temko linapoungwa kwa Kiarabu na temko jingine huwa likionyesha kwamba matemko haya ni tofauti. Kama wanaposema nimekula wali na nyama, Kiarabu utasema akaltu ruza wallahma, wao imekuja kuifunga nyama na wali, ina maana wali ni kitu kingine na nyama ni kitu kingine, si kitu kimoja. Na Mwenyezi Mungu anapotwambia inna Yajuja wa Majuja, ina maana Yajuja ni maana ni taifa jingine na Majuja ni taifa jingine. Itakuwa hapa tumefikiria kwamba walikuwa watu mataifa ya aina mbili, taifa moja huitwa Yajuj na taifa moja huitwa Majuj. Kwa hivi Dhulqarnain alikwenda kupambana na Juji wa Majuji, na sifa alizotuelezea ni kwamba la yakaduna yafqahuna qawla, si sahali kufahamiana na wao. Itakuwa basi tufika kwenye uhakika, kwenye uyakini tuliowekwa na Qur'ani kwamba Juj na Majuj walikuwako. Mazungumzo baina ya Dhulqarnain na sehemu aliyoiendea Dhulqarnain ni kwamba qalu ya Dhulqarnain inna Yajuja wa Majuja mufsiduna fil ardh, inna Yajuja wa Majuja mufsiduna fil ardh, kwamba Juj na Majuj walikuwa wana uharibifu ardhini.
Ima kwa sababu wa wingi wao au kwa sababu ya aina yoyote, ilikuwa hawawezi kupita mahala na mahala pale usalama ukapatikana. Mufsiduna fil ardh. Fahal naj'alu laka kharja ala an taj'ala bainana wa bainahum sadda. Sasa ni maombi, watu wa sehemu waomba kwa Dhulqarnain kwamba tukupatie chochote, utuwekewe kizibo mahala pa kutukinga sisi na wao wasiweze kuja kwetu. Fa naj'alu laka kharja ala an taj'ala bainana wa bainahum sadda. Dhulqarnain alikuwa ni mtu mwema mwenye imani ya usawa, apendaye kusaidia, awaambia ma makkanni fihi rabbi khairun, uwezo niliopatiwa mimi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni bora. Kana kwamba yuwaambia kwamba sina haja ya usaidizi wenu wa mali, fa'inuni biquwa, msaidieni kwa nguvu, mimi nitafanya niwezalo kufanya, na nyinyi nisaidieni kwa watu. Nataka mpate watu wa kunisaidia kazi, nataka mpate vifaa vya kusaidia kazi. Nitapatiwa kitu gani na gani ili niweze kuziba hii sehemu baina yenu nyinyi na wao. Fa'inuni biquwwatin ajal bainakum wa bainahum radba. Qala atuni zubar alhadid, mpatieni zipande za chuma. Mpatiwa, akapanga. Hata idha sawa baina sadafain, baada ya kupanga vyuma juu la chuma kama kupanga bloki mpaka zikawa size na jabali kwa juu. Qala mfukhu, aliambia vivieni. Ina maana kuliwashwa moto, vyuma vimpangwa, moto kawasha, kwatakiwa watu wa kuvivia moto wa kuyayusha zile zuma, kulainisha vyuma ili ziweze kushikana na maadini nyingine, ili uwe ni ukuta wa kujengwa kwa vyuma. Atuni zubar alhadid hatta idha ja'alahu nara qala mfukhu, kwanza vivieni. Ina maana kazi ya kuvivia ilianza. Na Qur'ani ina tabia ya kukutajia kitu kwa ufupi, hasa kitu ambacho kitaeleweka mujarrad wa kusoma. Qala mfukhu, vivieni, yatoka moja kwa moja aya ikituambia hatta idha ja'alahu naran, mpaka vyuma vikawa vimekuwa vyekundu kama moto. Ina maana kwanza walifanya kazi ya kuvivia mpaka vyuma vikawa kama makaa. Qala atuni ufrigh alayhi qitra, mpatieni shaba sasa mmimine. Ina maana na shaba nayo isha yayushwa. Famasta'u an yadharuhu wamastata'u lahu naqba. Qur'ani yatuambia baada ya hapo hawakuweza kuparaga ukuta, kuteleza, kwa sababu umeundwa kwa tuma na shaba. Wamastata'u lahu naqba, wala hawakuweza kuupasua kwa sababu itakuwa ni ukuta uliokuwa imara ambaye ilikuwa mtu hawezi kuuvunja kwa mkono. Hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia hivyo, pamoja na Qur'ani kutushiria kwamba ukuta huu hautadumu maisha, huo utakuwa hivyo, mabadiliko yatatokea. Dhulqarnaini awawaga aliowasaidia, kisha yuwarudi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akiwaelezea watu ambao wako karibu na ukuta huu, akamwambia hadha rahmatun min rabbi, ukuta huu ni rehma kutokana na Mola wangu. Fa idha jaa wa'du rabbi ja'alahu dakka, amri ya Mwenyezi Mungu ikija, ukuta huu utabomoka.
Wa kana wa'du rabbi haqqan, na wa'di wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni haki ambao haina shaka. Watarakna ba'dahum yawma idhin yamuju fi ba'd, wakaachiliwa ndani ya ukuta, watangamana wao kwa wao, hawa huja huku na hawa huja huku, haulai mufsiduna wa haulai mufsidun. Kwa hivyo kwenye ufisadi wao wao wenyewe hawawezi kudhuriana, kwa sababu moto ukitangamana na moto hautomeki moto. Mtitu tabia moja, na wao hawatopata kuwadhuru walioko nje, wao wenyewe watatangamana kwa sababu ya tabia zao ni moja. Mwenyezi Mungu anasema tarakna ba'dhum yawma yamuju fi ba'd wa nufikha fi suri, wa nufikha fi suri, panda itaviviwa. Fajama'nahum jamaa, kisha tutawakusanya. Aya ya Suratul Anbiya ambayo pamoja na ufupi wake yaifafanua aya hizi zilizoko katika Suratul Kahf. Mwenyezi Mungu atuambia hatta idha futihat Yajuja wa Majuja, mpaka Juj wa Majuj watakapotoka kwenye kuta, fa idhahum min kulli hadabin yansilun, watamwagika nje kama kumwagika maji mtungi ambao umevunjika. Hata idha futihat Yajuj wa Majuj fa idhahum min kulli hadabin yansilun, mara watakuwa wakitatawanyika kila upande, wafike Malindi, wafike na mahala pangine. Kwa hivyo mpaka hapa tuna hakika hizi ambazo ni lazima tuamini kama Waislamu waumini. Dhulqarnaini alojenga ukuta kuwa alikuwako, sababu Qur'ani imethibitisha alikuwako. Yajuj na Majuj kwamba walikuwako, tuna uwajibu wa kuamini kwamba walikuwako. Sababu nini? Sababu Qur'ani imetuambia kwamba walikuwako. Ukuta uliojengwa tuamini kwamba ulijengwa, sababu ni kwamba Qur'ani imetuambia ukuta ulijengwa. Kuwa utapasuka au hautapasuka, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia utapasuka, tuamini kwamba utapasuka. Ni saa ngapi, juma ngapi, mwaka gani? Allahu a'lam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakutuelezea, lakini hii ni misingi ya kuamini katika hiki kisa, lazima ipatikane. Naposema kwamba ni lazima imani hii ipatikane, ni kwa sababu Muislamu akasema la, hakuna ukuta bwana, Aisha kanyusha Qur'ani. Akisema kwamba hakuna Yajuju wa Majuju ndisa tu, Aisha ikanyusha Qur'ani. Hakuna Dhulqarnaini, Aisha ikanyusha Qur'ani. Na mtu yoyote ambaye aikanyusha Qur'ani huwa ametoka katika mila ya Kiislamu. Sijui mpaka hapa tutaelewana, naenda slow kidogo, kulengo tufahamu na mambo alivyo ambayo tulazimisha kwenda slow, mengine hapa tutawaelezea. Nafikiri mpaka hapa tumeelewana. Sasa mwanadamu ana ugonjwa wake. Mwanadamu ana ugonjwa wa kuchokora chokora katika kila jambo. Kwenye kuchokora kwake hutokewa na vijisuala, kutaka kuuliza kila jambo kwa nini, kila jambo ilikuwaje, akifikiria kwamba kila jambo laweza kujibika kwa kwa nini, laweza kuulizwa kwa nini, na kuna mambo mengine huwezi kuyauliza kwa kwa nini. Mwanadamu kwa kuwa yeye ana kompyuta, atake kukijua kila kitu kwenye wakati ule wa kompyuta, kupitia kwenye makompyuta yake, kupitia kwenye internet, kupitia kwenye teknolojia yake, kana kwamba yeye kwa sababu ya teknolojia yake Aisha fikiria kiwango cha kuweza kujua kila kitu, na kuna mifano kadha wa kadha. Wewe mu'min ataka iwe ni kipimo kwako cha kujua kwamba si kila kitu waweza kukijua kwenye internet. Mwanadamu mpaka kuja hapa ulimwenguni apitia kwa njia mbili. Pita kwa njia ya baba mwanzo, akenda kwa mama, kisha toka kwa mama yuaja hapo ulimwenguni aanda funza. Lakini mpaka sasa sijui teknolojia zatueleza nini tukiziuliza kwamba kwa nini Isa alizaliwa bila mama, bila baba, na mwanadamu kupatikana maji ya kiume na maji ya kike yatanganyikana, atakuwa kijana. Lakini Isa alayhi salam hakuna maji ya kiume na ya kike yaliyotangamana. Mwana Maryam alitukua mimba akazaliwa Isa alayhi salam. Alikuwa ana damu ndani ya mwili wake kama nilionao mimi, alikuwa na mishipa kama yangu, akihisi njaa kama ninavyohisi. Na yeye anzaliwa kwa upande mmoja, kwa upande wa baba tu, upande wa mama hatujui, kwa upande wa mama tu, upande wa baba hatujui. Kwa nini Isa? Kompyuta, internet, hizo teknolojia ambazo ziko ulimwenguni hazitueleze sababu nini. Kwa Adamu watatuambia nini? Mwenyezi Mungu ametupa jibu la Isa. Tunapouliza kwa nini Isa kazaliwa na mama peke yake hana baba, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa jibu sisi waumini, jibu la iman ambao lazima tuamini, inna mathala Isa inda Allahi kamathali Adam khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun, kwamba kun fayakun ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yaweza kufanya lolote bila kuijua wewe mwanadamu sababu nini. Baada ya hapo huwezi kutuuliza kwa nini kun fayakun ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huleta kitu bila kupitia misingi ambayo inajulikana na binadamu. Isa alikuja hana baba, Hawa mamake nani? Adam mamake na babake nani? Waweza ukaniambia wallahi Mwenyezi Mungu mwenyewe tu akitaka kufanya jambo hufanya. Basi na mengine anayoyafanya ni yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini ukubali kwa mambo fulani kwamba Mwenyezi Mungu akitaka kufanya jambo atafanya jambo, katika mengine ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kufanya jambo huo utataka kujua sababu yake nini? Sasa tukija katika kisa cha Juj wa Majuj, angalia chilipoanzia kisa. Ukuta ulijengwa na Dhulqarnain. Dhulqarnain yeye mwenyewe namna alivyoakitembea alikuwa akitembea kimaajabu, namna alivyoakiendesha mambo yake alikuwa akiendesha kiajabu. Sasa ukuta uliojengwa na Dhulqarnain ni ajabu kama maajabu yake Dhulqarnain. Walokuwako kwenye ukuta wa Dhulqarnain na wao vile vile ni viumbe vya kimaajabu. Kwa hivyo na hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwataka viumbe hivi wawe hivyo walivyo. Mwenyezi Mungu alitaka ukuta wa Dhulqarnain au ukuta wa Juja wa Majuja uwe kama hivyo ulivyo. Twende katika ukuta kwanza. Fa'inuni biquwa, ndio Mwenyezi Mungu alivyotelezea kisa. Fa'inuni biquwa aj'al bainakum wa bainahum radma atuni zubar alhadid. Majabali haya hayakuwako karibu, yalikuwako mbalimbali. Bloki zilizojengewa ni chuma. Tutukue ni hapa mpaka hapo Msikiti Nuru, tuseme ndo nafasi iliyo.
Vyuma vitakavyokupangwa ni vyuma vya kiasi gani? Kisha waambiwa watu haya, kila mmoja avivie moto wa kuyayusha vyuma vyote hizo. Moto unaowashwa Malindi mzima waweza kuziyayusha? Ina maana basi moto mwingi. Sasa kwenda kuvivia ni kila mmoja alikwenda kainama kwa mdomo, moto ukawaka na tuma tukayayuka. Huweza ikaingia kwenye akili yako wewe? Au kuna ala zilizotumiwa? Ikiwa kuna ala zilizotumiwa, ni ala za kiaina gani? Na moto baada ya kuwaka, baada ya moto kuyayuka, kwa miminwa na shaba. Shaba hii enda kumimina kwenye vyuma ambavyo vimeyayushwa. Ukali wa chuma ambacho ni kingi kimeyayuka, joto lake kutoka pale mlangoni litakomelea mpaka wapi? Mpaka tutukue masufuria ya shaba tukamimine shaba hii. Lau tutamwachia mwanadamu afikiri kwa akili yake, atakwambia labda pengine kulikuwa kuna pampu, kuna na mfereji, fungua mfereji hapa, shaba iliyoyayushwa ikaingia sawa sawa. Mvitu vilikuwa hakuna. Itakuwa sisi basi tumefikiria kwenye mahala tuseme kwamba tumeshindwa kuyafahamu mambo yalivyokuwa, kwa sababu uharara ule hotobaki pale pale, utaathiri kila sehemu jirani. Vipi mtu atasimama awe ameshika ala, ikiwa ni ngozi kama zinazofanywa na vahunzi au ni ala yake aina yote, kipepeo cha kupepea, aweze kukaribia karibu ya moto? Ana nguvu gani mtu apepe kipepeo hapa, moto wake usikilie msikiti Nuru wenye ukawashe moto kisha uyashe chuma? Twaweza kusema kwamba hapa kidogo twashinda kuelewa. Tunaposema kwamba twashindwa kuelewa, tukubali kusema kwamba akili imegonga ukuta. Na wewe mwanadamu huna akili ya kufahamu kila kitu. Wanavyoni wamepigia akili mfano wa jito. Jito huona mbali, lakini jito huja likakudanganya. Waweza ukaiona ndege ya watu 400 ikipita angani, ukaiona ukubwa wa shubiri moja. Jito lako limekudanganya. Ile ndege haisi shubiri moja, ina watu 400 ndani, lakini utaiona kama ni shubiri moja. Jito lako huona mbali, lakini halioni kishogo, na kishogo chiko karibu nawe sana. Jito lako waweza ukaweka kitu hivi, tukua shilingi 5 iweke hapa, tasoma maandishi, lakini ukiiweka hapa husomi. Na hapa ni karibu zaidi. Kwa nini nilipokuja karibu siwezi kusoma zaidi wewe, lakini huwezi kusoma? Ndivyo ulivyo. Kwa hivyo usiangalie akili yako kwa kuwa jambo bado halijaingia kwenye akili yako ukasema mimi naona hili jambo hakuna kwa sababu haliingia akilini kwangu. Kwani kitu kuweko mpaka kiingie kwenye akili yako? Kuna vingapi ambavyo vingia katika akili yako? Wewe si kila kitu mpaka ukijue mwenyewe. Wewe uenda kwa daktari ukapima malaria ukaambiwa kuna viini vya malaria, lakini nyumbani kwako mwenyewe hujipimi. Kwa nini usiangalie? Hebu tukue ile damu na wewe dunga damu tuwekee hapa, kisha tuambie hapa vidudu sita, viini sita vya malaria ziko, lakini uzioni. Lakini wakubali kwa kuambiwa na daktari, wamwamini daktari. Daktari amekwambia kuna viini vingi vya malaria, ukaamini, wala useme siamini. Mbona waambiwapo kwamba wewe una viini vya ukimwi unaenda kujifungia mlango ukalia nyumbani? Mambo amepimwa damu yako kuna HIV, utakwenda kufanya matanga nyumbani, hatoki mpaka watu wa nyumbani wale sema la hasiki vizuri, anlala, kumbe mambo ana HIV. Taamini. Kwa hivi na mangine, kila jambo Enda nalo kwa muhusika wa jambo kama lile. Muhusika ndiye atakayekwambia. Una jino la kusumbua, enda kwa daktari ambaye ni muhusika na magonjwa ya meno, atakutibu. Una na ugonjwa mwingine, enda kwa muhusika wa ugonjwa ule, atakutibu. Na wewe tatizo lako la kutoamini ulioambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hili ni tatizo la kiimani. Ikiwa ni tatizo la kiimani, enda kwa alokuambia uwe na imani, ukayasikie yale yake. Enda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, umuulize Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kisa tu Yajuju wa Majuju watuambiaje. Enda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, umuulize Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika uhusiano na Juju wa Majuju watuambiaje. Baada ya hapo, amini ulioambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amini ulioambiwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wengine wawache wapige ngoma zao, waseme wanalotaka. Wewe ni wewe na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ujuzi wako unaotoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hasa watu kama hawa, tukienda katika vitabu vya tarikhi, ambazo hakuna vitabu ambao hutubebea ugonjwa na sumu na vitabu vya tarikhi, hasa mtu ikiwa atasoma kitabu cha tarikhi bila kuwa na uchunguzi wa kuweza kukichungua, kukiandama kwamba ni sawa au si sawa, ansema kadhaa akategemelea nini, kwamba utakwenda wewe usome kisha utukue moja kwa moja ukamimine kwenye jamii kwamba ni hivi, kana kwamba yale uliotukua kwenye kitabu chako cha tarikhi ni kama umetoka nao kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndipo ukiandama viumbe kama hawa utafikiria mahala ambapo umeelezewa mambo hakika hakubaliki kwenye akili. Kwa mfano, ukiwasoma watu hawa, wengine watakwambia wana wa Adamu, wengine si wana wa Adamu, wengine watakupa urefu karibu kushika mwezi, wengine watakupa ufupi karibu kupita chini ya kiatu chako. Kwa ile sisi twafahamu viumbe aina hizi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala khalaqa khalqan min nurin humul malaika wa khalaqa khalqan min narin humul jinn wa khalaqa al-akharina min tinin humul bashar. Aina ngapi? Viumbe aina tatu. Aina ya kwanza walioumbwa kwa nuru ni malaika. Aina ya pili walioumbwa kwa moto ni majini. Aina ya tatu walioumbwa kwa udongo ni mabinadamu, mimi na wewe. Mwenyezi Mungu hakutuletea aina ya nne, tumepawa aina tatu. Aina tatu hizi: kuumbwa kwa nuru, kuumbwa kwa moto, kuumbwa kwa udongo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katutajia kwenye Qur'ani, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama katutajia kwenye hadithi zilizosihi. Aina ya nne hatukuelezewa. Unapotuelezea aina ya nne, kama wanaosema kwamba Juj wa Majuj hawakutokana na Hawa, sijui mwanaelewa. Ndio vitabu naeleza baadhi ya vitabu kwamba hakutokana na Hawa, ni Adamu peke yake. Na sisi tunajua baada ya Adam kuumbwa na Hawa kuumba, kila mwanadamu alokuja alipitia kwa Hawa akapitia na kwa Adam. Ndivyo Qur'ani inavyotueleza, wa khalaqa minha zawjaha, khalaqa minha zawjaha wabatha minhuma rijalan kathiran, wabatha minhuma. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Akaeneza kupitia kwa Adam na kupitia kwa Hawa rijalan kathiran wa nisaa. Ndio tuambiwa tulivyotokea, hatukuelezwa aina nyingine. Sasa akija mwingine, hata kawa kumeandikwa kwenye kitabu, msishtuke na mambo fulani kuandikwa katika vitabu. Mambo huandikwa katika vitabu kama ni urongo. Watuambia kwamba Adam na Hawa walipongiliana, shahwa ya Adam au maji manii kilugha usafi bila kutatiza, manii ya Adam yalimwagika ardhini. Yalipomwagika yakatanganyikana na mchanga. Baada ya kutanganyikana na mchanga ndio kukaumbika viumbe hivi ambavyo huitwa Juju wa Majuju. Venye msimamo wa kuizungumza haya, tuna haki ya kuwaambia dalili yenu nini, muliyapata wapi? Yako kwenye Qur'ani, tuonyesheni. Yako kwenye sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuonyesheni. Dalili ikipatikana, hii yatoka kwa Mwenyezi Mungu, hii yatoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, balaa humalizika. Lakini utaratibu huu hauko kwenye Qur'ani, hauko kwenye sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa hauko kwenye Qur'ani, hauko kwenye sunna, na wakati huo sisi hatukuwako, wewe umeyapata kutokana wapi? Tutakwamba ni msebere basi. Ni mazungumzo ya watu kuizungumza barazani, kufurahishana tu, tuizungumze tucheke, kisha kila mmoja aende zake, lakini hakuna uhakika wa hilo na kutokea. Wakwambia, kuna wanaokwambia kwamba watu hawa ilikuwa ni warefu wa hali ya juu sana, walikuwa wana nguvu wa ajabu sana. Sisi tunafahamu watu waliosifiwa kwa ajabu nguvu hivyo, kaumu Ad, kaumu Hud, na tumetajiwa Qur'an, kwenye Qur'ani waziwazi. Mwenyezi Mungu ametuelezea habari ya Amalika na Kanaaniyina walioko sehemu za Palestine katika al-ardh al-muqaddasa, wale ambao Bani Israili walimwambusa inna fiha qauman jabbarin wa inna lan nadkhulaha ma damu fiha fa in yakhruju minha fa inna dakhilun. Lakini kwenye Yajuj kwamba na Yajuj wa Majuj mufsidun fil ardh hata idha futihat Yajuj. Mvakubwa kiasi gani, wafupi kiasi gani, Qur'an hakutueleza wala sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hakutueleza. Kuna wale wafanya wafupi mpaka mwisho. Hele, sikilizeni maajabu. Akwambia juju mmoja alikuwa akitandika sikio lake, hili sikio hili akilitandika, kisha akilalia kama godoro. La pili akijifunika kama blanketi. Anaongea kilini hapo? Ha? Au si zichuko za juha kalulu. Sasa yote haya sasa tukwambiwa maajabu haya, hatukwambiwa ikiwa tuna nakli kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tutoka kwamba lalikuwa, lakini kutueleza huu ni upuzi, hauna maana kabisa, hauna dalili, hauna msingi wa aina yoyote. Qisas khayalia, visa vya kikhayali. Mtu ambaye pengine anataka kupiga uraibu wake we mpaka umeshika ndi pale, akaandika au akazungumza, watu wakatukua wakaondoka, wakaondoka na ni elimu. Na ukiwaambia hawa watu wengine kwamba kitabu hichi chiko kitabu cha sema makosa, Qur'an ndio sema makosa bwana, hicho chako makosa usema, na kina makosa chungu nzima. Usishikie hoja kwa kitabu, nishikia hoja kwa maneno yalipotoka yana misingi ya kiaina gani, ili niweze kuamini. Lakini kuniambia katika vitabu kuna mangapi ya urongo ambao hakuna maana, ukiyasikia tambua masikio bwana. Ukienda ukisema mbele ya watu tambua mwendawazimu, utaitwa mlevi wewe. Kwa hiyo sifa zinazosifiwa na jamaa wenye vitabu hizi za kupokea riwaya kutoka kwa Waisraeli Hazina msingi wala hazifai kuaminika katika Qur'an. Twende kwenye hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume katuelezea nini? Na katika hadithi tushikilie hadithi ambayo itakuwa haina shaka. Katika Sahih al-Bukhari, riwaya iliyopokewa na Abu Hurairah radhiallahu anhu kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amelala. Ghafla Mtume sallallahu alaihi wasallam akashtuka kwa usingizini, akiwa ana hali, uko kwenye hali ya wasiwasi. Moja kwa moja Mtume sallallahu alaihi wasallam akawatokea masahaba akawaambia, laqad futiha min radmi yajuja wa majuja kahatain, kiasi hii. Sasa Mtume akatuambia mfunguliwe kiasi hii. Akili itakwenda kwenye suala, ikiwa wakati wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam walifungua mpaka kiasi hii na wao waendelea kufukua, si hivi sasa ingekuwa ishatoka nafasi ya kuweza mtu kutoka? Mbona mpaka leo hawajatoka? Si itakuwa basi ilikuwa mikubwa hivyo. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam hakusema kwamba walitimba siku moja. Kila siku asubuhi wakiamka wafanya kazi ya kutimba, usiku hurudi wakalala, asubuhi hurudi. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia laqad futiha min radmi yajuja wa majuja kahatain. Kuamini kutoka shakani, hadithi ni sahihi, haina shaka. Maadam hadithi ni sahihi, ni lazima tuamini. Na mtu kuuliza kwamba sasa itakuwaje, ana haki, lakini awe na haki ya kuuliza akiwa na imani kwamba atakayeelewa maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Si kwamba kila maneno ya Bwana Mtume ikiwa hukuelewa wewe bwana huwa hayamo. Usiwe kama hawa ambao hawana imani, wewe iwe na imani yako. Hawa jamaa ambao wana pilika pilika ya kuitukua baskili kuifanya ndege au meli kuifanya gari tembe barabarani, ambao wana ugonjwa akutaka kumfanya mwanamke na mwanamume awe sawasawa. Hawa wameishika hadithi kwamba Uislamu namna ambao unachuki na kumnyanyasa na mwanamke ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amezungumzia mwanamke katika hadithi ambayo yakubaliwa na Waislamu, inna kunna akthara ahli nar raaitu kunna, au kama qala Rasul sallallahu alaihi wasallam, kwamba mmewaona nyinyi wanawake ni wengi motoni. Kwa nini wanawake wawe ni wengi motoni, waume wasiwe ni wengi motoni? Kwa kuwa Uislamu wambagua mwanamke. Wao wenyewe wanaolichangia hili wana imani ya kukata kwamba mwanamke ulimwenguni ni mwingi kuliko mwanamume. Sasa kukaweko ndege mmoja pale na pale kukaweko ndege 100. Mimi nikisukuma jiwe kwa ndege mmoja mpaka kumpata ule mmoja, shote nimeshubaha sana, ndipo nitakapokumpata. Lakini kwenye ile kundi saweza kubahatisha tu nikaua 10, ni kwa sababu shubaha sana mimi au kwa sababu wale ni wengi? Sasa na wanawake ikiwa ni wengi ulimwenguni, toka uande ulimwengu wanawake ni wengi, mpaka sasa wanawake ni wengi. Kwenye ungi huu wa wanawake, wenye makosa kwa upande wa wanawake watakuwa ni wengi kuliko wenye makosa upande wa waume kwa sababu ya ungi wao. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anaposema kwamba nimewaona wanawake ni wengi motoni kwa sababu kutoka huku duniani wao ni wengi, maadamu wao duniani ni wengi na wakosaji watakuwa ni wengi, motoni watakuwa ni wengi, si kwa sababu ya kwamba mapendeleo au ni ubaguzi wa kubaguliwa mwanamke. Ni masala kidogo tu.
Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anapotwambia laqad futiha min radmi yajuja wa majuja kahateni, kiasi hii. Hii riwaya ambayo iko kwa Bukhari, iko na riwaya kama hii katika Muslim. Kuna na riwaya ambayo iko katika Sunan Ibn Majah ambayo yatuelezea kiufafanuzi zaidi, na riwaya ni sahihi, namna wanavyotimba Juju wa Majuju mpaka sasa hawajaweza kupasua. Mtume sallallahu alaihi wasallam anavyotuambia ni kwamba huenda wakatimba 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 mpaka ikawa iko karibu kupasua, jioni imewangilia. Huja kiongozi wao akwamba hapa tulipokoma basi wacheni hapo, tutakuja kutimba kesho. Hawasemi insha Allah. Siku ya pili wakirudi pale mahala walipopasua pamerudia vile vile na pamekuwa ni pagumu zaidi. Wataendelea na kazi yao ya kufukua tena siku ya pili mpaka karibu ya nje. Yule kiongozi huja akawaambia vile vile, twendeni, takuja kufukua kesho. Ndio wanavyoendelea. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia hatta idha jaa amrullah au hatta idha jaa alwa'du, au kama alivyosema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakati wa kuondoka pale ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaka leo wamalize, yule kiongozi ataikumbuka insha Allah, awaambie rudini leo, twendeni nyumbani, kesho insha Allah tutamaliza. Siku ya pili wakipasua ndio watafika mpaka mwisho, ndio hatta idha futihat yajuja wa majuja fa idha hum min kulli hadabin yansilun, alivyoeleza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Riwaya nyingine iliyoko kwenye Sahihi Muslim ikipokewa na Nawasi bin Sam'an, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kama anavyotuambia Nawas alimtaja Dajjal, Almasihu Dajjal. Hiyo mbala ngine na Mungu atuhifadhi na kukutana na Dajjal. Riwaya yasema katika Sahihi Muslim, haina haja kwenda kuangaliwa sanad. Riwaya ni sahihi, iko kwenye Muslim. Ya kwanza ni sahihi, iko kwenye Bukhari. Riwaya yasema kwamba Dajjal atabaki ulimwenguni kwa muda wa miaka 40. Miaka 40 watingishwa mabiniadamu kwenye mtihani. Anayekataa kwamba si Mungu anapatiwa adhabu, pigwa upanga au tiwa motoni. Anayekubali kwamba yeye ni Mungu aletewa neema. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa Dajjal uwezo wa kusema mvua teremka, ardhi toa makulima, mto kauka na upite mto hapa. Ni mitihani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametupa alama za kuweza kumjua Dajjal. Asema innahu a'war wa inna rabbakum laysa bi'awar maktubun ala jabhatihi ya kafir yaqra'uhu kullu muslim ihda aynayhi ka'annaha 'inabatun tafiya. Hivi ni sifa ambazo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuelezea kumhusu Masihi Dajjal. Asema innahu a'war, Masihi Dajjal jito moja tongo, wa inna rabbakum laysa bi'awar, Mwenyezi Mungu si tongo. Akwambia maktubun ala jabhatihi kafir, kumeandikwa kwenye bapa lake la uso kafir, yaqra'uhu kullu mu'min, Kila Muislamu atakuwa akisoma kafir kafir kafir. Ihda ainaihi kaanaha ainabatun tafia, akwambia moja jito lake ni kama zabibu hizi ambazo bado hazijakauka, lintoka nje kama tamata. Kuna Mungu kwa sura hizo. Hizi ndizo sifa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliotuelezea kumhusu Masihi Dajjal, ambaye atatembea ulimwengu mzima kwa taimu anazozitaka, isipokuwa hawezi kuingia Maka wala kuingia Madina. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala harasa Makkata wal Madina min dukhuli Dajjal. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka pambizoni mwa Madina malaika special wa kuilinda Madina na Dajjal asiingie. Siku 40 hizi alizoelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia yaumun kasana, kuna siku moja urefu wake kama mwaka. Wa yaumun kashahrin, kuna na siku moja itakuwa ina urefu wa mwezi. Wa yaumun kajumaa, itakuwa kuna na siku moja ni kama wiki moja. Wasairu ayamiha ka ayamikum, baki ya siku ni kama siku za kawaida. Sasa yote haya yatuonyesha au yatupelekea kwenye mahala pa kuweza kusema kwamba mambo si ya hali ya kawaida, mambo yako kinyume na kawaida. Kwa hivyo jambo likiwa liko kinyume na kawaida huwa yametoka kwenye zipimo za akili zetu, hayako kwenye zipimo za akili zetu. Si kwamba mambo hayako, yako, lakini hako kwenye zipimo za akili zetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akituambia kwa mfano Maka, nakumbuka kulikuwa jiwe fulani nikipita likiniambia salamu alaikum. Mtume alishika ukawe kwenye mkono, ukawe ule ukawa waleta tasbihi, hali ya kusikiwa na watu. Kisha uje niulize, lakini sasa hilo jabali lilikuwa likinitolea Bwana Mtume salamu lilikuwa lina mdomo, lalikuwa lina ulimi, lalikuwa likisemaje? Akili zetu za kupekua pekua huingia hapo na kwamba jabali bwana, kwani jabali lina mdomo wewe bwana? Wewe waamini ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpatia Nabii Saleh ngamia. Niambie, alitoka hapa, alitoka jabalini. Jabalini lilikuwa lina tumbo wewe? Lilikuwa lina tupu mpaka likazaa. Ilikuwaje? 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 Niulize mimi bwana. Ilikuwaje? Simuulizie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ilikuwa kwa sababu alopanga mambo alilitaka jambo hili liwe hivi. Huna njia ya kumuuliza. Yule alomfanya Isa atoke kwa upande mmoja ndiye alomfanya ngamia atoke kwenye jabali. Kwani moto sikuchoma? Moto uchomi? Na Ibrahimu alipoingia alichoma? Au hakuchomeka Ibrahimu? Kisu sikina makali, huchinja kichinji. Tulimkata Ismail, mbona tukumkata? Ngozi ya Ismail ilikuwa yatuma au ngozi kama yangu? Lakini haikukatika. Anayeketi ndani ya maji tu kiasi nusu saa atakufa. Yunus aliketi ndani ya tumbo la chewa na kufa. Usije kuniambia kwa nini kweli Yunus hakunywa maji ya chumvi, hakukosa pumzi. Pumzi wewe Mwenyezi Mungu akakuwekea oksijeni hapa hapa, wavuta oksijeni. Ukaenda ndani ya bahari wewe huupati, samaki ndiye anaupata ulioko ndani ya bahari. Wewe huwezi kutumia oksijeni iliyoko ndani ya bahari, na samaki naye akija huko hawezi kuitumia oksijeni tunayotumia sisi. Nani?
Alompa uwezo samaki yule atumie oxygen ambayo imeyayushwa kwenye maji, asikupe wewe mwanadamu ambaye una akili zaidi nguvu za kuweza kuitumia oxygen ile iliyo majini. Lakini wewe mwenyewe katika hili kwa kubaliana nayo kwamba wallahi shani lake Mwenyezi Mungu bwana, uwezo wake Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu hifanyie takialo, basi hifanyie takialo katika kila analolitaka. Na haya mengine Mwenyezi Mungu anataka hivyo. Asema Dajjal ataketi ulimwenguni kwa muda wa siku 40, siku ambazo zina tofauti kihivyo tulivyoelezea. Dajjal ataendesha uharibifu wake, wafeli wa kufeli katika mitihani na wafaulu wa kufaulu katika mtihani. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Bwana Mtume atuambia, thumma yanzilu almasihu alayhi salam ala manaratin bayda sharqa Dimishq. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamleta Isa ibn Maryam, atateremka ala manaratin bayda, yule mnara mweupe ulioko mashariki ya Damashki upande wa Syria. Yadau yadaihi ala malakaini, Isa yuateremka akiweka mikono yake juu la malaika wawili, aje hapa ulimwenguni. Isa ndiye amuue Dajjal. Baada ya Isa ishamuua Dajjal, fayuhi Llahu tabaraka wa taala ala Isa anni ba'athtu ibadan li la tudanu lahum fil qital. Baada ya hapo ndio apelekewa wahi Nabii Allah Isa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba kuna waja wangu nimewaleta, hakuna yoyote awezaye kupigana na wao. Kimbia na waja wangu mpaka upande wa Jabali Tur. Waja hawa aliowataja hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam hum Yajuj wa Majuj. Kwa hiyo tumfahamu kwamba min alamati saa au ashrati saa kuja Dajjal, kisha atakuja Isa, kisha atakuja Juj wa Majuj. Kulingana na time hatuwezi kusikilia mwisho. Ikiwa nikuizungumza kumaliza Dajjal nituzungumze haraka. Kwa hivyo tukome hapa, tutakimaliza kesho insha Allah kisatu Juj wa Majuj. Mungu atuhifadhi na Juj wa Majuj, Mungu atuhifadhi na Dajjal, Mungu atuhifadhi na fitna zote, fitna za duniani na fitna za akhera. Mungu atuhifadhi na fitna za kaburini. Allahumma afina waltufina wahfadhna wal muslimin. Allahumma akfina wa iyyahum sharra masaibi dunya wad din. Allahumma ajil bifarjika alaina wa ala kafati almuslimin. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha. Bifadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.